Muungano wa Azimio la Umoja umezindua mpango wa kukusanya saini milioni 10 katika muda wa wiki moja kwa lengo la kuandaa kura ya maoni. Akihutubia wafuasi wake katika uwanja wa Kamukunji, Raila Odinga alishtumu serikali kwa kile alisema ni kuwakandamiza wananchi kiuchumi kwa kupitisha sheria ya fedha. Na kama anavyotuarifu Seth Olale, vinara wenza wa Azimio Kalonzo Musyoka na Martha Karua waliandaa mikutano kama hiyo Machakos na Kirinyaga.
Mamia ya wafuasi wa Azimio walijitokeza katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi kuadhimisha siku ya Saba Saba. Kinara wa Azimio Raila aliongoza mkutano huo akiwa ameandamana na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na kiongozi wa zamani wa kundi la Mungiki Maina Njenga. Wanasiasa na wanaharakati waliopoteza maisha yao kwenye mkutano mwaka 1990 walikumbukwa kwa maombi
Takalo lifanyike duniani kama mbinguni.
kabla ya Raila kuzindua shughuli ya ukusanyaji saini milioni 10 kwa lengo la kuandaa kura ya maoni.
Kwanza, gharama ya maisha irudi chini. Pili, seva ipunguliwe. Tatu, wawachane na vyama vyetu vyote kama Jubilee, Wiper, DAP na ODM.
Vinara wengine wa Azimio Kalonzo Musyoka na Martha Karua waliendeleza shughuli hiyo katika kaunti za Machakos na Kirinyaga.
Kwa sababu viongozi tuliowachagua wengine wakienda kwa bunge, kama mambo haya ya kodi hii ambayo inadhulumu uchumi na kila mmoja anajua hiyo, wengine wamekubali wenyewe waliwanunua.
Yaani wewe bwenyenye ya kununua helikopta, helikopta sio kila mtu anaweza, hata mimi siwezi. Ni wale tu wako na pesa ya hali ya juu, na wengi Kenya iko wengi wamenunua. Wanasiasa ukiwauliza biashara gani wanafanya, hawawezi wakakuelezea. Hiyo ni pesa yako.
Raila akishutumu serikali kwa kuunda na kutekeleza sheria ya fedha ambayo alisema inawaathiri raia kiuchumi.
Gharama ya maisha wamezidisha, badala ya kupunguza wamezidisha, ile ushuru wamepandisha zaidi. Hiyo ni kusema kama ni matusi tu, kusema nyinyi ni wajinga sana.
Uongozi wa Azimio ukisisitiza kwamba hautajihusisha kwenye mazungumzo na serikali kwa kuwa wenzao wa Kenya Kwanza wamekiuka makubaliano.
There will be no elections in this country until the day we agree on how to appoint the referee.
Muungano wa Azimio la Umoja unawania kutumia historia ya Sabasaba ili kuendeleza pingamizi wake dhidi ya mpangilio wa serikali ya Rais William Ruto. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika uwanja wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi.
Tuingie viwanjani.